Dogo Rema ndiye mrithi wa Diamond Platnumz, ambapo kwa mjibu wa wadau tofauti tofauti wameweza kutoa maoni yao baada ya kuweza kusikiliza EP ya bwana mdogo anayejulikana kama Dogo Rema anayetokea kwenye uongozi wa Doto Magari. Kwa mjibu wa mchambuzi mmoja wa masuala ya muziki anadai kwamba nimesikiliza kwa makini EP ya Dogo Rema, mtu sio nyau. Ukweli ni kwamba huyu kijana ana kitu cha kipekee, ingawa baadhi ya watu bado wanamchukulia poa au kama msanii wa chale wa chale chale, lakini ukimchunguza kwa undani utagundua ana ubunifu, ujasiri na ujanja unaofanana na ule wa Diamond Platnumz alipokuwa anaanza. Dogo Rema ni mtumbuizaji mzuri sana, hawezi kukuchosha stejini, anajua kuvaa kisanii, ana mvuto wa kipekee na ana nyota ya kukubalika. Ana ile karakta ya msanii mkubwa, hali ambayo kwa sasa inamfanya aonekane kuwa na kila sifa ya kuwa mrithi halali wa mikoba ya Diamond Platnumz. Kwa miaka mingi tumekuwa tukijiuliza, je, akitokea Diamond ameacha mziki au ameondoka duniani, nani atarithi nafasi yake? Hakikisha inaonekana jibu limepatikana ni Dogo Rema. Diamond naye alipokuwa anaanza alipingwa na kubezwa sana, walisema ana mdomo mpana na hajui kuimba, lakini aliendelea kukomaa hadi leo amekuwa nembo ya mziki wa Tanzania kimataifa. Dogo Rema anaonekana kupita njia hiyo hiyo. Kwa wale wanaosema Rema hajui mziki, ni wazi hawajui mziki wa sasa unafanya kazi. Mziki wa sasa hauhitaji tu kipaji wala sauti kali kama za zamani, bali ubunifu, uelewa wa soko na uwezo wa kwenda sambamba na mabadiliko ya dunia. Na hili ndilo linalomtofautisha Dogo Rema na wasanii wengine. Sikiliza ngoma kama ya My Everything, Weekend, See You inatokea, utagundua kuwa kijana huyu ana kipaji cha hali ya juu na zaidi ni msanii mwenye akili kubwa.